My people, extraordinary. How are you? Mnaendeleaje watu wa Mungu? Leo natamani kuzungumza na nyinyi kitu kizito kidogo. Najua kuna watu ambao ni ma extraordinary na wengine ambao inawezekana kabisa wakati mnasoma, wakati mko shule, mlikuwa mna perform vizuri mitihani yenu. Leo natamani kuzungumza nao watu. Inawezekana kuna wengine ambao watanisikiliza pia ambao hawajajijua kama ni ma extraordinary, lakini nasikia msukumo wa kuzungumza na wale ambao kuna watu ambao walikuwa darasani wanafanya vizuri, walikuwa wanafanya vizuri kweli kweli, yani kuanzia kuna mwingine kuanzia primary anafanya vizuri, mwingine kuanzia sekondari ana perform vizuri, alikuwa na A zake, anatoka na A zake division 1, sijui ya point ngapi, ameenda A level akafanya vizuri, akafanikiwa kwenda chuo akaperform vizuri. Lakini tukirudi kwenye maisha sasa hivi, ukiangalia yani status ya maisha anayoishi na zile performance zake za shule ni vitu viwili tofauti. Na unajiuliza kwa sababu tegemeo la watu ambao walikuwa wanamzunguka, yani wale wanafunzi walikuwa wanasoma naye, anajua huyu kivyo vyote yani atakuja kutoboa. Anaweza kawa rais, anaweza kawa waziri, anaweza kawa mhandisi, anaweza kawa mtu fulani mkubwa kwa namna ambavyo anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bad enough ni kwamba kunakuta kuna watu ambao walikuwa wanafanya vizuri ila kwenye maisha wanakuwa wakaenda yakavuruga, na wengi unakuta saa nyingine baada ya kuingia kwenye mahusiano. Baada ya kuingia kwenye mahusiano unaona kabisa akili kama zinagoma, hazifunction vizuri. Lakini wengine wanakuwa kama wamekuwa disturbed. Sio wote kwamba baada ya kuingia kwenye mahusiano, lakini wengi yani baada ya kuingia kwenye maisha, baada ya kutoka kwenye mambo ya shule na kuanza kutazama namna gani ya kuishi, wengi yani hali zimebadilika kiasi kwamba ukikutana nao unajiuliza huyu ndio yule, mbona kama maisha yake huyu, mbona angetakiwa kuwa sehemu fulani, mbona angetakiwa kuwa eneo fulani. Sasa unakuta saa nyingine kuna wale ambao inawezekana kabisa kiroho wameimprove, wengine wameokoka, kuna wengine ambao wako hapa wanasikiliza inawezekana hawajaokoka. Kwa hiyo wamepigwa pigwa na madude ya kwao huko, au watu ambao waliona kabisa kwamba huyu anaweza akapenyeza kwenye akatuziba na nini, kwa hiyo wakawazibia. Kwa anatembea yeye mwenyewe anakuwa na maswali, mimi mbona nilikuwa nafanya vizuri, mbona sasa hivi sielewi, kwani kuna shida gani, kwani kuna jambo gani? Na unasikia msukumo wa kukwambia wewe ambaye ulikuwa unafanya vizuri darasani, hebu rudi mtafute Mungu. Kuna sehemu yako ambayo Mungu amekuweka, lakini inawezekana kabisa kwamba ibilisi amekuziba, ibilisi amekukandamiza ili usiweze kujua au kuelewa. Kuna wengine ambao sasa hivi wamekuwa yani mpaka wamepata hofu, wengine mpaka wanaona aibu yani kukutana na watu ambao pengine wanawajua kulingana na zile status walizokuwa nazo shuleni. Sasa hebu mvunja hiyo aibu, alafu rudi kwa Bwana, mrudie Yesu. Najua kuna mambo ambayo unaweza kabisa kusimama kwa wakati huu unapomrudia Yesu, kama muda bado upo, muda bado upo. Kuna vitu ambavyo mtu anaweza akafanya kitu ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja akaamua kujirekebisha, akarudi na akafanya kitu kikubwa na mambo makubwa ndani ya miaka michache tu. Kwa hiyo usije ukaona kama muda umeenda sana au umepoteza muda. Kwa Yesu hamna kupoteza muda. Yaani as long as ukaamua kujitambua na kujiweka sawa. Hebu imagine kama ulikuwa shule una uwezo wa kukaa na kusoma usiku wa manane, unaamka, unajitahidi, yani muda mwingine unaamua kwamba mimi sitaki mnipigie kelele, unaenda zako sehemu huko kwenye mavimbweta, kwenye madude gani, kwenye manini, nini, unajitafutia tu wakati wako wewe na masomo yako ili uweze kuperform vizuri. Sasa unaporudi kwa Yesu, yani jitafute kama ulivyokuwa unajitafuta kule, kwamba unapata muda usiku unaamua kusoma uweze kufaulu, sijui masomo gani, sijui ma finance, sijui ma nini, unaamua kupambana nayo. Sasa saizi mpambana na huyu Yesu kwamba nimjue huyu Yesu. Kwa nini maisha yangu yamevurugika? Kwa nini nimekuwa hivi? Wakati mimi nilikuwa siko hivi, mbona nilikuwa na kichwa kizuri tu, mbona nilikuwa naonekana kama nani yangu mbele iko vizuri, yani mbona My future was bright. Yani nikiangalia future yangu naona mbona kama kuna bright naiona, naona nuru, lakini mbona sasa hivi naona giza, mbona kuna giza? Hem, jiondoe hilo giza kwenye future yako, alafu tutengeneze vitu kama ma extraordinary. Ninajua wapo watu ambao mnanisikiliza, lakini leo nimesikia msukumo kuongea na watu ambao walikuwa wanafanya vizuri darasani, lakini sasa hivi kwenye maisha wamekuwa ni watu wa tofauti. Nimesikia msukumo kuzungumza na watu huo. Sasa haimaanishi wale ambao walikuwa wanafanya vibaya darasani kwamba wao kwenye maisha wanatakiwa wafanye vibaya, hapana. Tunaporudi kwa Bwana Yesu, nyinyi nitakuja niwazungumzie siku nyingine, kwa sababu I'm also among you. Kwa hiyo kuna watu ambao vichwa vyenu viko vizuri kabisa. Yesu ameweka maakili mengi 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 mengi. Mungu ameweka miakili mingi ya kutosha, lakini bado hatujajitafuta. Hatujajitafuta, tumejisahau. Yaani tulivyokuwa shule tunahangaika, tunaona kama elimu ndio maisha, lakini elimu inayozungumziwa kibiblia kwamba elimu ndio msingi wa maisha yako kibiblia, elimu inayozungumziwa kwamba ndio maisha ni neno. Ni neno, yani maarifa ya Mungu ndio yanayokupa maisha yako. Ukimjua huyu Yesu ambaye ndiye neno tunayemzungumzia, unapata maisha mazuri. Kwa hiyo leo nilikuwa nasikia msukumo wa kuzungumza na wewe extraordinary ambayo ulikuwa unafanya vizuri darasani, lakini kuna kakitu kameziba hapa. Nakuita extraordinary, najua pengine bado hujafika kwenye hatua ya kujiona kama extraordinary, lakini mimi nakurudisha ili ujijue kwamba wewe ni extraordinary na you have something to do. Mungu akubariki sana. Extraordinary, the mighty one on earth. See you.